Kwa kutumia njia hii ambayo nitakuelekeza kwenye hii video, utakuwa na uwezo wa kutoa vocal kwenye beat au beat kwenye vocal, yaani ukafanya maneno ambayo alikuwa anaimba msanii kwenye nyimbo yasisikike na lisikike beat peke yake, au ukatoa beat zikabaki vocal peke yake.
Poteza wakati na kwenda kufanya kama ifuatavyo.
Purchase your track today, alafu
Utaingia kwenye Play Store kama kawaida, na utasearch hilo neno linaloonekana hapo. Kwa hiyo uta search neno hilo kwenye Play Store na utaletewa application kama hii. Hii ni application ambayo nakwenda kuelekeza namna ya kuitumia. Kama hauna uta download maana yake. Kwa hiyo mimi imeniletea hivi kwa sababu ninayo na ni mtumiaji. Kwa hiyo wewe moja kwa moja utaenda uta install, alafu uta open. Okay. Utagusa hiyo, mimi nimegeuza ndio maana nimeweka hivi kwa sababu simu imekaa kwenye landscape. Kwa hiyo utapoweka portrait itakuwa clear. Sehemu ya kusign up ndio hii au kusign in. Kwa hiyo njia rahisi kama unavyofahamu always ni kusign in by Google. Kwa hiyo tuta sign in by Google, utachagua email yako. Okay. Sasa namna ya kuitumia kuna hatua mbili. Moja ni ku import music, mbili ni ku separate. Kwa hiyo ku import tutagusa sehemu hii iliyoandikwa add. Hapo ndipo tuta import na utaambiwa unatakiwa uingize nyimbo dakika 5 kwa sababu ni plan ya kwanza, hiyo inaitwa free plan. Na dakika 5 ni nyingi kwa sababu nyimbo nyingi ninajua zinakuwaga dakika 3 au 4. Kwa hiyo 5 ni nyingi sana. Hapo tutachagua uingie kwa file, gallery au record. Tutaingia kwa kutumia file app. Yes, nitaminya allow, allow. Kisha utaingia kwenye mafaili yako kama hivyo. Ngoma hii nataka tuingize hii ngoma. Hapa utaambiwa iko hivi by default, lakini wewe utachagua hii hapa 2 tracks hii, alafu utagusa submit. Ina upload file. Hii ni hatua ya kwanza ambayo nimekuambia ina upload file. Na ina upload wapi? Ina upload kwenye application na kwenye server zao ambazo zinafanya kutathmini huo muziki ulio upload. Hii ni nzuri sana kwa wale ambao mtahitaji kutenganisha, na kama unavyoona hapo inafanya processing, kwa sababu kupitia hii unaweza ukachukua zile beat ambazo zina maneno kama purchase this track today, ukatoa lile neno alafu ukachukua beat plain kama plain kabisa, au ukachukua beat kwa kama wewe ni DJ ukachukua beat labda ulitumia kwenye mixing uingizie vocals zingine, au unataka utoe cover ya nyimbo, unataka utoe remix, whatever. Hii ni njia nzuri zaidi, tofauti ya nilielekeza before kuhusu Voloco, lakini hii inafanya vizuri zaidi. Okay, acha tuende katikati ili kuepuka masuala ya copyright.
Ifanye boni hapa
Unavyoona hii ni ngoma kamili kwa sababu hizi zote zipo sehemu moja. Hii ni vocal, hii ni beat. Sasa kwa mfano tukapunguza hii, inakuwa plain kabisa, manake haina vocal. Unavyosikia ipo clear, ipo clean kabisa. Lakini tukirudisha vocal alafu tukatoa beat, itasikika kama hivi.
sifa uendelee kuzigida utazilipa. Wajifanye boni hapa kacha kutukigita.
Unaweza ukapunguza vocal hadi mwisho alafu ukachukua beat peke yake. Kwa hiyo ukishafanya hivi, tunahitaji beat peke yake. Utachokwenda kufanya ni kugusa tu eneo hili, kisha itakuja alama ya export, utagusa save to device, kisha utagusa audio mix, alafu utasave kama MP4 kwa sababu ndo format inayo kwa sehemu nyingi inatumika. Kisha utasave. Simple kama hivyo. Kwa hiyo kama umependa video unaweza uka subscribe, uka like kama ukusubscribe. Sina dini na mambo kama haya bana. Karibu sana, mimi naitwa Vinei na hii inaitwa Vinei TV.